Haleluya. Amina. Acha sasa tunene, Bwana wa majeshi, kama vile upendavyo. Asante Bwana wa majeshi uliye juu ya yote kwa kutupa nguvu leo ya kunena mahali hapa. Acha niwasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Enyi mlio mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, sikieni sauti hii itokayo kwa mjumbe wake Mungu aitwaye Nabii Neno, aliye mtumishi wake kipenzi, aliyeteuliwa kwa nyakati hizi za mwisho, ili apate kunena na taifa la Mungu, kusema waokolewe siku za mwisho kupitia nuru ya kweli ulioweka ndani yake. Japo nabii inawezekana kawa uwa hana heshima kwao, basi tunahitaji nguvu ya kutosha ya kutuwezesha katika vita vyote vile, ili walio wengi wako wapate kuokoka kwa kusikia ile injili ya siku za mwisho, ya ile nyota ya uamsho itakayoleta wokovu mkuu juu ya taifa zako zote duniani kote. Bwana wa majeshi, sina mengi ya kusema mbele yako zaidi ya kusema asante na shukrani zote zikuendee wewe uliyeziumba mbingu na dunia, ukatupa nafsi, roho na mwili, na kutukabidhi vipawa na karama mbalimbali ili tukutumikie katika roho na kweli kama vile upendavyo Bwana. Nia yako kuu ni kutaka kila kiumbe kilicho katika mwili kiishi kwa neema yako kama vile Roho wako apendavyo Bwana. Tazama niliye mnyonge nisiyejua kunena ninavyohitaji uwepo wako, kwa kuwa bila wewe siwezi lolote Bwana. Basi nakukaribisha ewe ukaaye ndani yangu, uliye nuru ya uzima juu ya maisha yangu, ujitukuze juu ya dunia hii, na kila mtu aone uwepo wako ambao Bwana unahitaji kila kiumbe chako kiokoke, kitoke katika wafu, ili kikurudilie wewe na kipate kutubu dhambi zake, kusema ukisamehe, ili siku zote uonekane wewe ni Mungu mwenye huruma juu ya viumbe vyako vyote, ili vipate kukuabudu kama vile mbinguni wanavyokuabudu milele na milele. Amina. Sikieni enyi mlio mbali na karibu, Mungu wenu anawaita. Kwa nini mwajificha? Naye haja kuwatafuta. Tafuteni mbingu, acheni kutafuta miungu na masanamu. Tokeni kwa huyo Babeli, maana ni muda wa Mungu wetu Yesu Kristo kuja kutawala. Basi naomba kaa tayari, ewe msafiri, ujiandae, ili katika safari hii ya kwenda mbinguni usibaki nyuma. Amka, saa imetimia. Inawezekana kawa yule aliyepewa gari la kuwasafirisha kawa anazungumza nanyi, lakini mkamdharau na mkamwona kuwa kwamba si chochote. Kumbe yeye ndiye msaada mkuu wenu kama mkimwamini kwa wakati huu. Basi pigeni magoti mkimlilia Bwana ili apate kuwafunulia zile siri zitokazo mbinguni, kwa kuwa ni wengi watamkataa na kusema si yeye, na wengine watasema ni mwenda wazimu aliyechanganikiwa huyo, na wengine kusema na mapepo huyo, kama walivyosema hapo kale kipindi alipokuja. Basi na waombeni, enendeni kama watoto wa nuru, kataeni njia za kipagani, ili Mungu wenu aletaye amani awape faraja ndani ya mioyo yenu. Tafuteni yaliyo juu, hekima itokayo juu itakayowavusha katika kipindi hichi kigumu ambacho ni cha nyakati za mwisho, rafiki. Kama vile kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa 1 mpaka 9 kinavyosema, eti kwamba lakini ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, walio na utauwa kwa nje lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za kila namna, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Amina. Basi ningeomba wewe kama askari wa Kristo uliye mwenda mbinguni, mlima wa Israeli wa roho, mrejesha upya imani ya Kikristo, jeshi la mbinguni, serikali ya Mungu duniani, uliyekanyaga shetani na uzima wa milele, inuka, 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 maana muda umefika wa kupambana vita ili kurudisha heshima ya Mungu wetu aliyemuumba yote na mambo yote. Amen. Ewe askari mwema wa Yesu Kristo, sikia. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, ayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine vile vile. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Askari aliye vitani ajiingizi katika shughuli za dunia, maana lengo lake ni kumpendeza yeye aliyemweka kuwa askari. Hata mwanariadha apewi taji asiposhindana kwa kufuata sheria. Yampasa mkulima mwenye bidii ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungo la mavuno. Yatafakari sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa ufahamu katika mambo yote. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastamili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe, kwa kuwa yeye ni Mwokozi mkuu kati ya mimi na wewe, ili tupate kuingia katika ufalme wake na katika ule mji wa Yerusalemu mpya ambao aliotujengea mimi na wewe, ili tufurahi milele huko, pamoja na Abrahamu na Isaka na Yakobo, baba zetu wa imani. Nisikilizeni enyi wana wa Kristo, mlio wajukuu wa Abrahamu. Imani huja kwa kusikia. Msidanganyike na mafundisho ya uongo, mkaasi njia ya uzima na kuelekea katika njia ya mauti. Kuweni makini, msije mkatekwa katika mtego wa huyo shetani Ibilisi, maana ni mungu wa waongo, awadanganyao wale wenye kiburi na wenye chuki na wenye ila, wasiokuwa na akili, wanaosema kuwa Mungu wetu hayupo Na wakati yupo kila siku akitenda kazi ndani yao bila wao kujua chochote juu ya Mungu wetu. Injili ya Mungu haina Ugiriki wala Uyahudi. Kisoma Warumi 1:16-17 inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, iwe kwa Myahudi iwe kwa Mgiriki pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Basi ningewaomba enyi mlio watumishi wa Mungu, iweni tayari kwa kusikiliza sauti ya Mungu. Anzeni kutafuta uso wa Mungu, maana ni wengi wasioitambua sauti ya Mungu. Inawezekana akaja kwenu na mwisho mkashindwa kumtambua, kwa sababu wengi mmekuwa walevi wa mvinyo, bali hamtaki kujazwa Roho wa Mungu, ili kila mtu ampendeze Mungu kwa kipawa chake alicho nacho, ili Bwana atakapokuja kulipe vizuri. Kwa nini kuenenda kama minyama ambao wasiokuwa na akili, kila mtu akitawaliwa na hasira na kujivunia akili yake mwenyewe, ili ajiongoze yeye mwenyewe kuliko Mungu amwongozaye yeye. Ndio maana wengi wamekuwa na maneno kuliko neno la kuleta uzima kwa watu, ili watu waokolewe, wakifundisha watu kupenda chakula sana, lakini sio kumpenda yule awapaye vyakula kila siku. Amena. Hamjui kuwa Mungu wenu hutaka rehema, sio chakula ama fedha na dhahabu? Kwa kuwa ufalme wenu si kwa sababu ya kula na kunywa, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tafuteni zile taa saba za Mungu ili zipate kuwaongoza vizuri katika kanisa lake. Msienende kama Mafarisayo na Masadukayo wanaomwabudu kwa midomo, lakini mioyo ikiwa mbali. Pia yeye ni wa kuabudiwa kwa kupigiwa magoti, kwa kuwa aliwaambia kwamba na vilivyo mbinguni na vilivyo nchini na vilivyo kuzimu vyote vitampigia magoti kupitia jina la Yesu Kristo. Mbona mwajisahau? Mko wapi wa Kristo? Enyi watakatifu, hamjui kuwa kama nyinyi ndiyo mtakaohukumu dunia? Mbona kama mwajidharau? Enyi milango ya mbinguni, badilikeni na amkeni, ili Mungu apate kuwaangaza. Je, hamkumbuki kuwa kwamba atakuja upesi pamoja na malipo yake yote, ili kuja kumlipa kila mtu malipo yake kadiri na vile alivyofanya kazi yake, kama alivyonena kwa malaika wake. Amina. Yeye ni Mungu wa Agano la Kale na Agano Jipya, aliye mpatanishi wa wote, afanyaye kazi sawa pasipo ubaguzi wowote, iwe kwa watoto wake wa kiume na watoto wake wa kike pia. Kwake kuna karamu mzuri iliyonona, kama vile Nabii Isaya alivyosema, tafuteni ibada yake ya kweli, ili awape nchi iliyo safi, nanyi mfurahie wokovu wenu. Mmelia sana wana wa Mungu na kuambiwa wapi alipo Mungu wenu, lakini muda umefika. Msiogope, maana yu mlangoni kwako akisubiri upate kutubu, ili akupe sasa kile unachokitaka kwa sasa. Yashikeni matunda yake 9 ya Roho, hayo yatawaokoa kwa madhara, na kila mtu hatopata hasara, kwa kuwa atakuwa na busara ya Mungu inayomeremeta. Basi iweni tayari ili mvishwe mavazi meupe matakatifu, kwa sababu aliye na zile roho saba ndiye aliyenituma kwenu, ili nipashe habari kwenu, nanyi mpate kukombolewa kwa wakati huu wa sasa uliojawa na giza. Enyi mlio wake watiini wame zenu, na wanaume wapendeni wake zenu Msiruhusu mafundisho yasiyozaa matunda mema yakatawala ndani ya mioyo yenu, bali mruhusu matunda yaliyo mazuri yapate kuwatawala katika mioyo yenu, ili mjengwe katika imani ya kweli, kama vile Baba wa mbinguni anavyotujalia nguvu ya kushinda ufalme wa giza wote unaopigana na kila aliye mwana kondoo wa Mungu. Na mkitaka mpone zaidi, nitaomba msome vitabu hivi kwa jina la Yesu Kristo, na viwape nguvu ya kushinda, kama vile Daudi alivyoshinda Goliati, kama vile Musa alivyomshinda Farao, kama vile Danieli alivyoshinda, na kama vile Paulo alivyoshinda katika Injili. Mtasoma Luka Mtakatifu 9 yake 46 hadi 48, Isaya 61:1 mpaka mwisho, Warumi 16:17 hadi 20, Warumi tena 5:12 hadi 21, Yoeli 2:1 mpaka mwisho, Isaya tena 14:1 mpaka mwisho, Zaburi 15:1 mpaka mwisho, Mithali 9:1 mpaka mwisho, Hagai 2:1 mpaka 9. Amina.